What's a day cousin? I hope you good kokote ambako umenitegea sikio lako na tunasikilizana vizuri kabisa. Sasa tunafahamu kwamba Harmonize alikwenda zake nchini Marekani na mpaka sasa bado yuko huko nchini Marekani na anaendelea na tour yake. Okay, tuachane na Harmonize, hiyo ishakuwa TBT. Sasa Diamond Platnumz kupitia peji yake ya mtandao wa kijamii ya Instagram alitujuza kwamba na yeye siku za hivi karibuni anatarajia kudondoka katika nchi ya Marekani, na tayari ameweza kutua katika nchi hiyo ya Marekani, na mpaka sasa hivi tunavyozungumza mimi na wewe, Diamond yuko zake katika mji wa Atlanta na anaendelea kufanya bonge moja la show. Sasa usiku wa kuamkia leo Diamond Platnumz alifanya bonge moja la show huko nchini Marekani katika mji wa Atlanta. Sasa kumeibuka na maneno mengi sana. Kila raia amekuwa akizungumza lile ambalo yeye anafahamu kuhusiana na show hiyo ya Diamond Platnumz. Sasa kameramani wake, photographer anayefahamika kwa jina la Lukamba, ameweza kuposti vijembe katika ukurasa wake wa Instagram huko Insta story kwa ajili tu ya wale wanazengo ama maraia ambao wamekuwa wakizungumza kuhusiana na show hiyo. Sasa tunafahamu kwamba Stan Bakora ni mtu ambaye naye pia aliweza kuposti video clip ambayo inaonesha watu ambao wameweza kuhudhuria katika show hiyo na kuonesha baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa yana mapengo, ina maana watu walikuwa hawajajitokeza kwa wingi. Kuna watu ambao wanasema kwamba katika show ya Diamond Platnumz watu wameweza kujitokeza kwa wingi sana, lakini pia kuna maraia wengine wanasema kwamba watu hawajajitokeza kwa wingi katika hiyo show. Sasa niliona kupitia ukurasa wa Stan Bakora aliandika hivi: nasikia huko kwenye show hakuna hata pa kukanyaga, watu wamejazana kinoma mpaka AC zikazima zenyewe, alafu akaweka kiemoji cha kucheka. Sasa huu ujumbe aloandika Stan Bakora katika ukurasa wake wa Instagram, ukiitazama na video clip ambayo ameiposti ni vitu viwili ambavyo tofauti. Sasa Stan Bakora amekuwa kama ameamua kutumia utani, amewadhihaki kwa kuwasifia, kumbe anawaponda. Sasa baada ya Stan Bakora kuposti hiyo video clip ambayo inayoonyesha kwamba kuna sehemu ambazo kuna mapengo, yani watu hawajajaa na vitu kama hizo, na ukisikiliza hii video clip ya Stan Bakora, kuna raia ambaye alikuwepo kwenye hiyo show anasema kwamba hakuna watu, kwamba watu hawajajitokeza na vitu kama hizo. Sasa baada ya Stan Bakora kuiposti hiyo video clip, nikaona cameraman wa Diamond Platnumz anayefahamika kwa jina la Lukamba aliweza kuposti vijembe. Kwanza Lukamba aliandika hivi katika ukurasa wake wa Instagram: clip za sound check mnadanganya. Anasema clip za sound check, afa akaweka kiemoji cha kucheka, mnadanganya umma, afa akaweka tena viemoji vya kucheka, tulia tuwanyooshe nyani weusi, afa akamalizia na kiemoji cha kucheka. Baada ya ujumbe huo, Lukamba akaandika ujumbe mwingine ambao ulikuwa unamlenga Stan Bakora. Aliandika hivi: maskini mzee wa matangazo ya waganga kanunuliwa, alafu akaweka viemoji vya kucheka. Tunafahamu kwamba Stan Bakora ukipita katika peji yake ya Instagram unakutana na matangazo mengi sana ya waganga. Kwa hiyo Lukamba na yeye ameamua kutumia utani kama aliotumia Stan Bakora kusema kwamba watu wamejaa sana mpaka AC zikazima. Lakini video clip ambayo ameweza kuiposti inaonyesha kuna baadhi ya sehemu watu hawajajaa, lakini pia kuna mtu ambaye yupo kwenye hiyo video anazungumza kwamba hakuna watu. Sasa na yeye Lukamba ametumia utani kama alotumia ndugu yake Stan Bakora na kuandika kwamba maskini mzee wa matangazo ya waganga kanunuliwa, akamalizia na viemoji vya kucheka. Kwa hiyo hebu tuitazame kwanza video clip ambayo Stan Bakora aliweza kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram. Hii hapa.
Hakuna watu ponda.
Tumeshasherekea kwanza magodoro, tutarudiliwa.
Hakuna watu.
Sasa hiyo ndo video ambayo Stan Bakora aliweza kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram, huku akiandika hiyo caption ambayo nilikusomea mara ya kwanza. Sasa Kumekuwa kuna utani ambao unaendelea kuhusiana na show ya Diamond Platnumz. Kumekuwa na maneno mengi sana, maraia wanazungumza, wanazengo pia wanazungumza katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo mambo yamekuwa ni mengi sana. We msikizi wangu ambaye tunasikilizana every day every time, unalipi la kuniambia kuhusiana na haya ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii pamoja na uko nchini Marekani Atlanta na katika mitandao ya kijamii kiujumla? Drop your comment kule YouTube, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Pia tufollow kwenye page zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter, kote tunapatikanaga kwa jina moja tu la Bona TV. I'm got the name, sauti ya Batibovu hapa kuniita Vida Mswazi, mwanasheria kutokea huku kwetu Swahilini, inakuwa vyedi zaidi ama nini? Good day.